Mkondo wa lala salama kwenye ukumbi wa Bomas. Hapa ni kasi kazini kuhakikisha kila kitu kishwari.
1, 2, sound check, 1, 2.
Kutoka kwa usalama hadi mpangilio kwa watakaohudhuria, hakuna kilichosazwa. Hafla hii inatarajiwa kufahamisha wananchi na viongozi wa kaunti kilichomo katika ripoti ya BBI ambayo ilikabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hii leo. Wananchi na viongozi zaidi ya 4,000 wanatarajiwa kusafiri kutoka nyanja zote nchini ili kuhudhuria uzinduzi huo unaotarajiwa kuanza mwendo wa saa 3 asubuhi katika ukumbi huu wa Bomas. Tayari runinga kubwa zitawekwa kwenye hema hizi ili kuwapa fursa wale watakaokosa nafasi ndani ya ukumbi huo kufuatilia hafla hiyo. Wakenya hata hivyo walionekana wenye matarajio, huku wakisema kuwa ripoti hii inafaa kuimarisha uwiano na kuhakikisha kuwa lalama za Mkenya wa kawaida zimetatuliwa.
We want something that will benefit mwananchi. Hatutaki hii BBI iwe rushed because of benefit ya certain politicians. It should be for the purpose of all Kenyan citizens to benefit out of it.
Hafla hiyo inatarajiwa kung'oa nanga mwendo wa saa 3 asubuhi hapo kesho. Baada ya kudadisi kwa muda kilicho katika ripoti ya BBI, basi kesho ndio umma utapata kubaini ukweli ulipo. Georgina Magondu, K24 kutoka ukumbi wa Bomas, Nairobi.